Kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Sheria Tanzania kwa mwaka huu ni Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hiyo inatutaka tueleze namna ambavyo taasisi zinazosimamia haki madai zinatekeleza au zinajipanga kutekeleza malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaeleza namna ambavyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inatekeleza malengo yaliyoainishwa katika rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, ni vema tufahamu kuwa zipo taasisi nyingi zinazosimamia haki madai ambazo kazi yake ni kushughulikia huduma za haki zinazowahusu ama mwananchi mmoja mmoja, kikundi cha watu, kampuni au taasisi, ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mahakama, kutaja kwa uchache. Ngazi ya taasisi hizi katika kusimamia haki inaweza kuwa ile ya kiwango wianishi au rekebishi, kama ambavyo mwanafalsafa Aristotle aliwahi kuzigawa haki hizo na kuziita distributive and collective justice. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhana ya distributive and collective justice inajitokeza pale ambapo taasisi zote zinazohusika na utoaji haki zinatenda haki na mnufaika wa kwanza anakuwa ni mwananchi au kundi la wananchi. Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ni mojawapo ya nyenzo muhimu sana ambayo inapaswa izingatiwe na taasisi zinazosimamia haki madai kwa mustakabali wa taifa letu. Katika safari yetu ya kuelekea Tanzania ya 2050, taasisi zinazohusika na usimamizi wa haki madai ni muhimu zikajikita katika kutekeleza malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 kwa kuifanya na Tanzania kuwa ni nchi ya kipato cha kati, ngazi ya juu, yenye uchumi mseto, stahimilivu, imara na jumuishi, kutokomeza umaskini, kuimarisha maisha na ustawi kwa watu wote, kuwajengea uwezo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuwa na mfumo wa utawala wenye uwazi, uwajibikaji, kuimarisha amani, uhuru na usalama wa watu na kuhakikisha usimamizi thabiti na endelevu wa rasilimali zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 yanaweza kufikiwa ikiwa kila raia atapata haki bila vikwazo vya aina yoyote kutoka katika taasisi husika inayosimamia haki madai. Kutakuwa na mifumo imara ya kisheria na kitaasisi itakayowezesha haki kufikiwa kwa haraka na kwa ufanisi, na kila taasisi inayosimamia haki madai itafanya tathmini ya mipango na mikakati yake ili kuona kama inaendana na kasi ya viwango, ubora, ufanisi na tija inayolengwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa Tanzania inajivunia historia kubwa ya amani, mshikamano na umoja ambao umekuwa nguzo muhimu katika kufanikisha Dira ya Maendeleo inayoisha mwaka 2025. Katika muktadha huu, tunapojiandaa kuelekea mwaka 2050, ni muhimu kuzingatia nafasi ya haki, utawala wa sheria na utawala bora kama mihimili mikuu ya mafanikio yetu. Haki, ustawi na maendeleo ya wananchi Wetu vinategemea pia misingi imara ya sheria na taasisi zinazosimamia haki madai. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikiwa ni miongoni mwa taasisi zinazosimamia haki madai, ina nafasi kubwa ya kufikia malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Hili linajidhihirisha katika mpango mkakati wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wa mwaka wa fedha 2021 na mwaka 2022 hadi 2025 2026 ambao umeainisha vipaumbele vya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kila mwaka wa fedha ili kuhakikisha kila kinachofanyika katika ofisi hii kinachangia namna moja au nyingine kuharakisha matokeo yanayokusudiwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Sambamba na hilo, Dira ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inalenga kuifanya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuwa taasisi yenye ufanisi kitaaluma na kuaminika katika kutoa huduma bora za kisheria kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kadhalika, dhima ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni kutoa huduma za kisheria zenye ubora kwa njia ya kuandaa sheria, upekuzi na majadiliano ya mikataba pamoja na ushauri wa kisheria kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Azma yetu, watumishi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi, weledi, ubora na uwajibikaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali ana jukumu la kuhakikisha anatoa ushauri wa kisheria ambao utaisaidia serikali na taasisi zinazosimamia haki madai kutunga sheria zenye maslahi kwa serikali na taifa kwa ujumla. Katika kutekeleza jukumu hilo, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itapitia sheria zote zilizopitwa na wakati ili ziendane na mazingira halisi ya Tanzania 2050 kwa kukuza uchumi katika nyanja za kodi, manunuzi, ubunifu, mabenki, masoko ya mitaji na fedha. Nitoe rai kwa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kufanya utafiti wa kina kabla ya kutunga sheria ili sheria zitakazotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziendane na maendeleo ya sayansi na teknolojia kama inavyolengwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Wakati huo huo, zoezi la kutafsiri sheria kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza ili ziweze kukidhi mahitaji ya watumiaji linaendelea. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Disemba 2024, sheria 13 zilifanyiwa ufasiri kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji huduma za kisheria kwa kuweka mifumo madhubuti ya TEHAMA na kuweka msisitizo kwa mawakili wa serikali nchini kuendelea kujisajili na kuweka taarifa zao katika rejista ya mfumo wa taarifa za mawakili, Office of Attorney General Management Information System OAG MIS, ambao ulizinduliwa tarehe 29 Septemba 2022 katika mkutano wa chama cha mawakili wa serikali uliofanyika jijini Dodoma. Yote haya yanatarajia kuongeza ufanisi na kupunguza ucheleweshaji wa huduma zetu za sheria. Njia hii pia itaongeza uwazi na uwajibikaji katika mfumo wa utoaji haki madai. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshuhudia katika miaka ya hivi karibuni jinsi mahakama ya Tanzania ilivyopiga hatua katika kuboresha haki kwa kusogeza huduma karibu na wananchi kwa kujenga vituo jumuishi vya utoaji haki, kujikita Katika matumizi ya TEHAMA katika kutoa haki na kupunguza hatua za kusikiliza mashauri ya madai kutoka hatua 38 mpaka kufikia 21. Suala hili ni mchango mkubwa katika kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwa sababu linachangia kuvutia biashara na uwekezaji hapa nchini.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.